Uhali gani mwanamichezo mwenzangu? Asante kwa kuwa nami mwanzo hadi hivi sasa, na asante pia kwa kuchagua dimba nambari 1 nchini Tanzania likiongozwa nami kapteni wako nikidundadunda ndani ya dimba la michezo hili. Na pia kabla ya yote na kuendelea, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kwani ukisubscribe unakuwa mwanafamilia wa kudumu na kupata taarifa mbalimbali za kimichezo zinazotokea nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. E bwana, leo nimekuletea exclusive ambayo ni ya moto ya moto ya moto kweli kweli. E bwana, exclusive hiyo inaihusu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na Fred Vunjabei na kampuni yake ya Vunjabei Group. E bwana, kama tunavyofahamu duniani kote klabu kubwa zote zinazoendeshwa bwana huwa zina makampuni ambayo yanatengeneza jezi na vitu mbalimbali. Lakini tuwageukie wekundu wa Msimbazi Simba hao ambao tukumbuke kuwa kwamba miaka miwili iliyopita iliingia mkataba na mfanyabiashara mkubwa nchini Tanzania akifahamika kama Fred Vunjabei kwa ajili ya kutengeneza vifaa vya michezo vya klabu hiyo, hasa ikihusishwa jezi, kofia na vitu vingine mbalimbali. Mkataba huu tukumbuke kuwa kwamba ulikuwa na mkataba wa makubaliano ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania, ambao mkataba ulikuwa ukidumu kwa miaka miwili tu. Na tukumbuke kuwa kwamba mkataba huo unaishia mwaka 2023 baada ya msimu huu kumalizika. Naam, tunafahamu kuwa kwamba Vunjabei Group sasa mkataba wake na wekundu hao wa Msimbazi Simba ambao ni timu tishio barani Afrika umeshakwisha, na tumepata taarifa mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali nchini Afrika wakisema kuwa kwamba kuna makampuni kama ya Puma yanataka kudhamini ama kuchukua tenda hiyo ya utengenezaji wa jezi katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini tukumbuke kuwa kwamba zimetujia taarifa mbalimbali hivi punde kwamba mwekezaji huyo maarufu nchini Tanzania Fred Vunjabei amepeleka ofa ya bilioni 5 kwa wekundu wa Msimbazi Simba akihitaji bilioni 5 zitumike kwa miaka 5, lakini viongozi wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba wamekuja juu na kudai kwamba wanahitaji bilioni 5 kwa miaka 2, la sivyo basi watachagua tenda nyingine ambayo itakuwa na maslahi zaidi kwao. Utata huo umezuka kwani tukumbuke kuwa kwamba klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba imekuwa timu tishio barani Afrika hivi sasa, kwani ikichagizwa na mafanikio kede kede ikiwemo kufika robo finali mara 3 mfululizo katika mashindano ya CAF Champions League. Pia tukumbuke kuwa kwamba Simba haina mdhamini mmoja tu. Simba inaongozwa na mdhamini mwingine ambaye ni M-Bet, kampuni ya kubashiri ambayo inaidhamini Simba hiyo ikimwaga mapesa pale mitaa ya Msimbazi. Hivyo, je, unadhani nini kitatokea na utata huu utamalizika vipi? Lakini kabla ya kuendelea, ndugu yangu, nakusihi usisahau kusubscribe, kwani unapofanya tendo hilo la kusubscribe unakuwa mwanafamilia wa kudumu wa chaneli hii na kupata taarifa mbalimbali za kimichezo zinazoendelea ama kutokea papo hapo. Na mimi kazi yangu ni moja tu, kazi yangu ni kuzisogeza masikioni mwako na kuzipata kwa haraka zaidi ili kuhabarishana kadri siku zinavyozidi kwenda. Turudi katika sakata letu na tujue kwamba klabu ya Simba imekuwa na mafanikio makubwa nchini Afrika, kwa hiyo inahitaji kujiimarisha katika masuala ya biashara, kwani wanajua uwekezaji wao. Kwa mengi na mengi zaidi, basi comment, like na kushare. Asante.